Wanamuziki wakongwe Shaban Lendi na Ali Yahya wa bendi ya Sikinde Ngoma ya Ukae wakipuliza midomo ya bata, vyombo ambavyo ni aghalabu kuviona vikitumiwa na bendi za kizazi cha sasa. Ama hakika wale waliosema ya kale ni dhahabu walitumia akili nyingi kufikiria kutoa usemi huo, kwa vile wanamuziki wa bendi kongwe hizo kila aliyepanda jukwani baada ya saa moja alihakikisha anaitumia sawia saa hiyo.
Kutokana na wazazi wangu najiona kama niko nyumbani, najiona kama niko Kagera. Nawashukuru wazazi wangu wakati wote
Kwa upande wao Msondo Ngoma, baba ya muziki Magoma Kitakita, wakiwa na wanamuziki chipukizi wenye kiu ya kuwa na mafanikio siku za usoni, walihakikisha wanaiteka hadhira kwa kuimba nyimbo za watangulizi wao bila hata kwenda kombo. Wimbo Solemba ulioimbwa na marehemu Nico Zengekala miaka ya 90 ukiimbwa tena tena kwa ustadi mkubwa na kijana Rijo Voice, hali iliyoonyesha wakongwe hawa wamepania kuacha alama mara watakapoondoka. Bendi hizo kongwe nchini, Msondo Ngoma iliyoanzishwa mwaka 1964 na Sikinde Ngoma ya Ukae iliyoanzishwa mwaka 1978. Jumapili hii watapiga mjini Shinyanga na Jumatatu watakuwa mjini Tabora kukonga nyoyo za wadau wa muziki wa dansi. Abdallah Tilata, Star TV, Mwanza.